Unajikuta nani? Unajikuta mtoto wa mganga au mke wa mganga? Ni unazijua tunguli zote, unajua kupekenyua kila kona, unalijua limbwata linapokaa. Eti yani wewe unajua kumteka mtu, kuiteka familia ya mtu, kumharibia mtu maisha yake, kumtengenezea maisha mabovu, kuchuna watu hela zao. Yani tunashindwa kufanya vitu muhimu, yani mtu anashindwa kufanya vitu muhimu. Wewe ndo unajiona unajua sana kutumia pesa, si ndio?
Kwanza dada, hizo pesa napeleka wapi? Maana hata nywele haijasuka. Kabana mdoli kama mtoto wa Nasa.
Tatizo nini? Mbona kuna makelele mchana wote huu, mnakuja makelele, mnagonga mlango, tatizo nini? Hebu niambieni tatizo nini?
Mama, tatizo ulijua unataka turudie?
Nasema tatizo nini?
Wewe ulijua tatizo?
Silijui, ndio maana nimekuuliza.
Aachane na kaka yetu.
Achane na nani? Na kaka yenu eh?
Kaka yetu, hujasikia unataka nirudie?
Nisikilize nikwambie kwa makini tena unielewe.
Kidole.
Huyu hajaenda kule kujipelekesha. Kaka yenu mwenyewe ndo kampenda mtoto wangu, sawa? Kwa hiyo nendeni mkaongee na kaka yenu, aachane na huyu na sio kuja kunifanyia fujo nyumbani kwangu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini? Kaongeni na kaka yenu nimesema, sio kwa hiyo.
Subiri hivi mama, naomba nikuulize swali.
Mpo.
Unajua wewe ni kama mamangu mzazi, sawa? Ili nikupe heshima unatakiwa uongee maneno ya busara. Moja, mwanao anatenda kosa eti unamtetea. Suria, wewe hapo ulitakiwa uwe shamba, saizi una mashamba yako unalima, mwanao anakuja anavuna, mnapata hela. Sio kwa kutumia kaka yetu ndio mpate maisha yenu, mtengeneze maisha yenu, mle maisha yenu aende kwa sababu ya kaka yetu.
Wewe sikiza nikwambie, ushauri huo unaenda kamgee mamako mzazi, umenielewa?
Inahusu kidole
Mimi sio mamako.
he, he.
Ushauri huo unaenda kampe mamako.
Mama
Kumbe wewe mama hutaki
Sasa mimi hapa
subiri kwanza.
kuheshimiwa eh?
sitaki fujo.
Kumbe hutaki kuheshimiwa eh?
Nyinyi mnakuja na heshima hapa kwangu. Nyinyi
Jamani.
Sasa mama yetu kaingiaje?
mnakuja na heshima hapa.
Mama sikiliza, sikilizeni kwanza.
Kosa lake kumzaa huyo kaka yetu au?
Kwanza siku nyingine mkija kwa watu muwe wastaarabu.
kivipi?
We chizi nini? Alikwambia sisi ng'ombe nani?
Sasa sikilizeni.
We mpumbavu nini?
Mimi huyo kaka yenu simuachi cha kwanza. Mkitaka niachane naye, nendeni mkamwambie aniache mimi, sio mimi nimwache yeye.
Hivi unajua kwa sababu gani ya kuacha?
Hivi unajiona?
Wewe mshirikina.
Hivi unajiona?
Muangalie manywele yake kama tuta makaburi ya
Hey, eti mshirikina.
Wewe tuondoke
familia.
Alafu sikiliza nikwambie wewe.
bwana, twende, twende, achana nao hao.
Kwanza siku nyingine mwabunifu kama mimi.
Tuondoke mwanangu.
Eti mnakuja mpiga kelele ng'ong'ong'ongo.
Wewe una ubunifu gani?
Twende, twende.
Waangalie ubunifu gani kaka yenu kafa kaoza kwa taarifa na
Achana.
Mama, mama.
simuachi. Waangalie hapo kauka tu.
Twende bwana, mimi naona shida.
Sisi hatukuja kupiga kelele hapa kama machizi.
Kwanza nyinyi nendeni, mnakuja kunifanyia fujo mchana wote huu.
Hatukuja kupiga kelele kama
Nyinyi mna
Nyinyi ondokeni.
machizi.
shida, nyinyi mna shida, maskini
Nakwambieni tokeni.
Nyinyi ndio mna shida,
wakubwa.
Maskini nyinyi hapo.
Njaa zinasu.
mmekuja huko njaa zinauma kaka yenu wapi hata hela ya kula mnakuja hapa kupiga kelele.
Njaa.
Hamna kwenda una shida
Unatuonaje kwanza?
Hebu
bwana wewe,
Wewe chizi nini?
niangalie.
Nendeni.
kwenda bwana.
Hebu niangalie kwanza.
Angalia kwanza walivyokauka.
Hataki.
Hebu niangalie.
Eti nikuangalie kwa kipi bwana
Hela zako pesa.
Wewe uoni?
wewe?
Uoni? Wewe una
Tokeni
Mmekauka kama nini?
macho.
bwana. Yaani kauka kako kwa mdondo kwendeni bwana.
Tokeni huko msinifanyie fujo. Nendeni huko.
Mama, hebu achana nao.
Kaka yetu mbona kakauka?
Tokeni bwana mtuletea usela wenu nakwambia.
Wewe usitoe
Mmetumwa nini?
Ya, anaongea sana eh.
utarubanini, twendeni.
Waache watanyamaza.
Mnaongea sana tatizo.
Waache watanyamaza, ni wapelala la mwisho.
Mnaongea moja kwa moja kwa kama mmemeza kanda za zamani mbwa nyie.
Waache watanyamaza. Tulia Dafi, tulia. Mama anasema hivi, tunaondoka. Tunajua fika kama kaka yetu sio akili yake ya kawaida.
Ndio.
Sasa Waswahili walisema hivi, wewe ukiujua huu, wenzako wanaujua ule.
Unaujua huu.
Tunaenda, nitakuonyesha mimi ndo cha usiku.
Tutarudi tena tu. Sisi wateule tutarudi tena kwa taarifa yenu na shida zenu.
Achana nao.
Mbwa nyie.
Mambo. Shikamoo mama. Nilikuwa na kiu? Niambie.
Sikia. Nyanyuka hapa na uondoke. Yaani kuanzia leo sitaki, yani hao dada zako wamekuja hapa, wametukana, wamebwata, wamefanya vurugu. Hawataki mimi na wewe tu kwenye mahusiano. Kwa hiyo nyanyuka, ondoka.
Hey, baby, haya sana zungumza.
Nimemaliza.
Nakuja mama. Nisiyamalize sasa hivi. Sauda. Nakupenda sana mpenzi wangu. Na wala sipendi unikwaze wala tugombane.
Hata mimi nakupenda pia na sipendi tugombane, ila wewe unanikwaza.
Baby, sio kwamba mimi napenda kukwaza. Ila wale ni ndugu zangu na mimi nitakachokifanya nitawazuia usikanyage tena hapa nyumbani kwenu kufanyia fujo.
Kweli?
Yeah baby. Shida yako niamini mimi ni kama mtu mwenye kiu na wewe ndio kijito changu cha maji. Eh? Nani anayependa kukausha kijito chake cha maji? Akose pa kunywa maji?
Hamna.
Unataka nife kwa kiu?
Hamna baby.
Sasa je?
Alafu napenda harufu yako na jasho zuri.
Sasa Niambia mimi nanuka kwa hapa ninunue perfume wewe.
Umeanza kunitubua eh? Ah, nyanyuka nitoka kwetu.
Ah, baby.
Toka kwetu.
Si ulikuwa unanitania?
Nakutania nini? Unaanza kunipanda kichwani? Ah, nyanyuka ondoke.
Lakini si ulikuwa unanitania tu ah.
Nakutania nini? Ah, nyanyuka. Nyanyuka ondoke bwana. Mtu mwenyewe ueleweke afu unakuja kuongea ongea.
Wewe Sauda, Sauda, Sauda. Simama nikwambie. Ulikuwa unafanya nini pale?
Nafanya nini?
Nimekufumania.
Kwani wewe umenikuta nafanya mapenzi pale?
Ah, unaona mimi taila, si ndio?
Si umenikuta nimesimama tu.
Ah, na zile nilizokuwa nakupa yule mwanaume. Unafikiri mimi sijaona?
Bwana, afu usinichanganye, nitakujazia nzi hapa. Umesikia wewe?
Nzi wako wapi? Umesikia kuna kidonda hapa? Yaani mimi nikuone wewe uko na mwanaume na anakupa visenti senti vile. Unaona mimi taila?
Wewe.
Sauda. Hele nikakupa kiburi.
Wewe, nilikwambiaje kunifuata fuata? Eh? Nilikwambiaje? Au endelea kunifuata. Mama. Mama.
Oh.
Njoo leo.
Mwanangu umekuja na furaha nakwambia mama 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 niambie. Wewe nitilie. Mama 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 mama. Za kwangu zote zile. Mama mama mama.
Zote hizi zako mama japo.
Bwana leo umepata danga gani huko mwanangu? Mama mama, maisha ndio haya jamani. Haya ndio maisha mama mama mama.
Hii yangu.
Hizo zote mwanangu. Jamani, umepata danga gani kwa mwanangu mihela yote hii mama we? Sasa bado gari mwanangu, utembelee gari tu ukazane hivyo hivyo upate gari.
Sauda.
Hizo ndogo.
Umekosa nini kwangu? Uliniambia nikitafute mimi nikashindwa kukupatia Sauda. Kwani unanitenda haya? Nimejitoa kiasi gani kwako kuonyesha thamani ya mapenzi yangu kwako. Lakini Sauda unanitenda hivi. Uliniomba 50,000 Sauda. Nikasema sina mimi ya kukupa wewe, uliniomba. Sawa. Najua mimi sina kitu. Lakini sikutarajia hata wewe mama utayatenda hayo uliokuwa unayatenda hapa. Mama unafurahia 10,000 10,000 baada ya mwanao kutoa utu na thamani ya mwili wake kwa wanaume wengine. Okay. Ila nakukumbusha, wakati unafurahi kupokea hizo 10,000 10,000, uwe pia una furaha ya kumhudumia wakati anatoa haja zake kubwa. Maana hiyo ndo furaha ya maisha yako, pia ndio furaha yako kama mzazi. Mimi nakwenda, utanikumbuka. Ubarikiwe sana.
Mwanangu Sauda, hivi ni yule Samu yule yule au mwingine? Mbona katoa maneno ya uchungu sana eh? Mbona ulinyang'anya hizo hela vipi eh?
Ndugu zangu, mimi nimewaita hapa, najua nimewakosea, nimewadharau na kuwadhalilisha. Haya yote naamini yalikuwa ni makosa yangu, na mwanadamu yoyote ambaye anajua makosa yake ni lazima aombe msamaha. Nisameheni mama, naomba unisamehe. Yale maneno niliyatoa yote kwa sababu ya hasira na nikiona watu wanaingilia mapenzi yangu. Ndugu zangu, sijui yalikuwa ni mapenzi, sijui ndondocha, sijui ndo limbwata, sijui kitu gani alinifanyia. Lakini yote kwa yote nimegundua kosa langu, naomba mnisamehe. Niko chini ya miguu yenu.
Ni kweli mwanangu, ng'ombe avunjikapo mguu anarudi zizini kwake. Umeona? Mimi nimekusamehe binafsi yangu. Jamani, si mmemsikia kaka yenu wanangu anavyosema?
Bibi we, atutolee upuuzi wake hapa.
Mimi hata sijamuelewa kabisa.
Yaani utumbo mtupu anaongea. Si dharau zilizomjaa hapo kwenye mdomo wake. Yeye aongee utumbo wake tena sio utumbo, yani utumbo uliooza. Akimaliza apanguse makalio yake aende mbele. Hatutaki shida sisi.
Kwa hiyo dada Pili, mimi nimetoka huko nilipotoka, nimejishusha, nimekuja hapa nyumbani kuomba msamaha. Unaniambia maneno ninayotoa ni utumbo, si ndio?
Ndio ulikuwa hujui.
Pumba, tena pumba tupu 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 tupu. Wewe ulikuwa kujitia Shalkani na Kajol, uambiliki, ushikiki, niacheni, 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 niacheni. Napendwa, napendwa, kiko wapi? Kiko wapi baba? Kiko wapi? Una hata aibu, mtizame kile kikomwe kalo jigonga, nenda kwa mwanamke wako.
Kasha kutoa kwenye shimo tena. Unaelea elea juu juu, mwangalie kikofia chake kaka kijumba cha msongi.
Mama, hivi unasikia wakunguru wako na wafuga wanachokifanya hapa?
Chupa imevunjika eh.
Kumekucha saizi wamekosa dampo la takataka la kuzoazoa uchafu, wanaanza kutamka maneno yao.
Hey.
Mimi ndio maana siwezi kukaa na mataila kama hawa.
Pili unamuona huyu?
Wewe unafuga misukule.
Unamuona huyu?
Ndio hii hapa hii.
Unamuona huyu?
Mbwa wakubwa nini?
Taila wewe usoleka, mara kwa mwanamke wako mara huku unahangaika, ndio maana upati mwili, mtizame.
Asa, huyu mwanao ana akili.
Wewe una mwili gani hapo?
Haya,
Mimi na wewe tumefanana.
Umekauka kama wakuzikia?
wewe na sisi nani msukule?
Mimi na wewe tumefanana.
Wewe na sisi nani msukule?
Mimi nilokauka na afadhali basi kuliko hata unajifanya una maji maji.
Mtu una hata afya, uelewe.
Yashe. Mtizame vile.
Wanangu, mimi sijisikii vizuri kama nyinyi mkimtenga Sam au Sam kutengana na nyinyi. Mkumbuke kuwa Sam ni ndugu yetu. Sawa, Sam ni mjinga, lakini kwanza mkumbuke kwamba tikiti bovu lipo shambani kwetu. Lile tikiti bwana hatuna kumtupia. Ujue Sam akifanya kitu chochote cha kijinga, aibu ile inarudi kwetu. Sababu ni ndugu yetu.
Yaani we mama, unapenda tu kumtetea huyu Sam. Tena unapenda. Mimi sikutegemea kabisa kama ungesema vitu kama hivyo. Yaani Sam matusi yote, kashfa zote, pressure zote zile alizokutia, leo wewe unakaa unamtetea kweli? Alafu mama, Unajua tangia marehemu baba amefariki, Samu amekuwa akiishi maisha ya kujitenga sana. Amekuwa akiishi maisha ya peke yake peke yake.
Si ujeuri.
Samahani, mimi leo nataka niulize mama. Hivi huyu Samu kweli ni ndugu yetu? Mbona anaishi maisha peke yake peke yake sana?
Ujeuri. Sam sasa hivi ana ndugu mwingine, ndugu yake Sauda. Sauda ndo mama yake, shangazi yake, ndo kila kitu, ndo atakayemaliza mambo yake, shida zake zote. Sasa unafikiri sisi tutaongea nini? Wakati tukiongea tunapewa, tunaambiwa oh, sijui mnakaa nyumbani mnazeeka, siku na mtu ambaye anakufa bila kuzeeka.
Hatuolewi.
Aka mimi sitaki kila siku, maana mimi mtu mzima, mimi mkubwa, ananidharau Sam vya kutosha tu kisa wanawake. Sitaki kuongea neno.
Wanangu, midomo mmejaliwa, lakini nisikizeni kwa makini. Samu hakutoka hapa eti kwa ajili ya baba yenu kujite.
Kumbe kwa ajili gani?
Samu ameondoka hapa nyumbani kujitenga kwake kwa ajili yangu.
Sasa mtu amkimbie mzazi wake, wewe umemfanya nini hadi useme aondoke kwa ajili yako?
Mama bwana.
Sasa na kama sababu wewe unajua kwa nini siku zote sisi tunapurukushana naye. Mama. We mama.
Hivi mama yako unamuelewa?
Mama. Sasa kwa sababu ya keke vipi?
Au ndo anakasirika kwa sababu ya mtoto wake? Mama yako unamuelewa?
Mziwanda.
Mama, kuna shida?
Shida ipo mwanangu.
Shida ipi?
Shida ipo mwanangu. Maneno ya Sam jana yameniingia sana sana. Tena yamenigusa mno. Mwanangu, hiyo kazi ya kudanga sio kazi mwanangu. Kwanza ina changamoto nyingi mno. Ni heri hata shika dishi la matembele uende unauza mitaani. Roho yangu inalizika kuliko ni hiyo kazi ya kudanga. Ina changamoto mwanangu. Unaweza ukapata malazi, unaweza ukabakwa wewe, unaweza ukapata mimba isiyo baba. Kesho una huyu, kesho kutwa yule mtondogoo mwingine. Hata ukipata ujauzito au utajua huyu mtoto wa nani? Hiyo moja. Pili, unaweza ukapata malazi, ukafa. Mimi hapa leo na nguvu zangu, kesho nitazeeka. Mtoto wenyewe ndio wewe tu mmoja. Mimi atanilea nani? Nitalelewa na nani mwanangu? Sauda, badilika mwanangu, ubadilike. Hiyo sio kazi. Kudanga sio issue. Juzi hapa tunafurahia mahela, tunafurahia tu mihela ile, tunakula makuku hapa nini, tunafurahi. Sasa hayo makuku mimi yasije akanitokea puani mwanangu. Yasije akanitokea puani. Acha kabisa, ni heri ni ile yao dagaa mchele nilikuwa na wakataa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, nachelewa mtoko wangu.
Ubadilike kweli kweli mwanangu, kutoka moyoni. Badilika, hiyo sio kazi hata kidogo. Haikufai kwanza. Sasa sikiza nikwambie. Ni heri tafuta mwanamume huyu mmoja tu wa kuoa. Umenielewa mamangu?
Sawa.